Nilikuwa nimelala, mara moja tu kuamuka, yuko mtu hapa. Bwana asifiwe. Mimi nikilala lazima niguse wangu, anaweza kuwa ameenda. Haleluya. Lazima niguse, anaweza kuwa ameenda. Maana shetani ni mwongo. Anaweza nipea pia mimi usingizi mnono na aibe kipenzi changu aende nacho. Lakini kuna watu wako mahali hapa, yeye akilala alilala, haangalii nyuma. Leo nakupea tamaa ya kulinda mali yako. Leo nakupea tamaa ya kuangalia mali yako. Hautaibiwa, hautaibiwa. Tunda njema, maisha mema yanarejeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke alitoka kwa mwanaume. Ndiposa mnaambiwa kwamba hakuna siku mtakuwa kichwa, mtakuwa shingo tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapo wengine nao kwa nyumba zao wamekuwa ni vichwa, si shingo. Sema leo Mungu. Sema leo Mungu. Naomba niongee na wewe jameni. Sema leo Mungu, nisaidie niwe shingo kwa nyumba yangu. Nitatii na kumsikiza mume wangu. Kama wewe hauwezi ukatii, basi huyu mwanamke, wakati jamaa alisema huyu anapaswa kuwa mwanamke, angepingana aseme mimi hilo jina sitaki, lakini maana alitii akaitwa mwanamke. Leo wewe ni mwanamke, leo wewe ni mwanaume, ichunge nyumba yako isije ikaboromoka. Jina la Bwana libarikiwe. Basi huyu mtu wakati alipomwangalia na huyu naye akamwangalia, wakacheka, akasema tutaishi, tutaishi. Lakini yuko mtu mahali hapa, yuko na mzee, lakini bado hajajua, anakuja kuuliza, Pasa, wakati ambapo wewe unaomba Mungu anakuelezanga huyu ndio mume wangu ama sio yeye? Hiyo roho leo ninaivunja vunja mara saba. Hiyo roho naivunja vunja mara saba. Naingoa, naingoa, naingoa. Yes. Bwana asifiwe. Huyu mtu umekaa naye miaka 7, umekaa naye miaka 3, umekaa naye miaka 20, mpaka wa leo jameni, haujawahi jua yeye ndiye. Halo, haujajua yeye ndiye. Hatujafahamu, tunajua. Ndiposa leo nahitaji niwasaidie, niwaambie kwamba si matunda tu ya kwamba nimeileta, lakini narejesha upendo katika nyumba yako, narejesha upendo katika familia yako, narejesha ladha ya ndoa yako, narejesha maisha mema. Bwana atakutimizia tena, baraka zitaonekana na utukufu wa Bwana utajaa ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu mahali hapa ninapozungumza, yeye ni ubavu wa mume wake, lakini anapomwangalia mzee anaona hili pepo lilitoka njia gani? My friends, mimi ni kama niliconfuse barabara, nilipata pepo sikupata mume. Ndugu naye anaenda, nilipata pepo sikupata mke. Yaani kuna tunda lilitolewa kwenye mti, lilipofika chini, badala la kukua nzuri likaoza. Shetani aliiba uzuri wako akakubandikia maneno mengine yanayofanya mume wako akukatae, yanayofanya mke wako akukatae. Lakini siku ya leo haijalishi hata kama ni ya wachawi ama ya washirikina, leo tunarejesha ladha kwenye ndoa yako, tunarejesha baraka kwenye ndoa yako. Maana yuko Mungu wa Israeli ambaye anatengeneza, ambaye anajibu, yeye anatenda mambo makuu. Anajibu maombi, anajibu maombi, anajibu maombi.
Nakuamini Bwana.
Twende.
Zinajibiwa. Leo baraka zinapatikana. Kuna mtu ambaye anangojea aone wewe ukiaibika. Ninatangaza kama nabii, kuanzia dakika hii hatangoja, angoje, angoje, na hataona hiyo, hataona hiyo, hataona hiyo. Ndoa yako haitakufa, mume wako hataondoka, baraka zitasimama, ushindi utapatikana. Yuko Bwana leo anajibu maombi. Najua yuko mtu mahali hapa amelia, ameteseka, wakati ambapo anamwona mume wake, mume wake amuone kama mtu wa maana, lakini mzee akienda kule nje anaangalia mwingine, anaona anapendeza kukuliko. Hiyo roho tunaiondoa, hiyo roho ya rejection tunaiondoa na tunaachilia baraka. Basi inua mikono yako, sema Bwana Yesu nirejeshe. Sema Bwana Yesu nirejeshe. Naomba ulinzi wako kwenye ndoa yangu, naomba ulinzi wako kwa familia yangu. Linda mume wangu na ulinde mke wangu, maisha yetu yafunguliwe. Ongea kitu moja kuhusu mume wako, ongea kitu moja kuhusu mzee wako. Bwana Yesu tenda, Bwana Yesu tenda. Achilia uwezo na baraka njema, achilia amani zako, maana unaweza. Namwombea mke wangu, namwombea mke wangu leo, awe ni tunda njema, awe ni mtu mwenye maana ndani ya maisha yangu, ndani ya jamii yetu. Ninanena kuanzia leo, na kibali chako kitimie na neema yako itimie. Walioona ya kwamba hafai, mimi ninasema anafaa. Waliosema hawezi, ninasema anaweza. Waliosema ataendelea, wanaweka sasa mwangaza, anaweka agano ya kwamba anaweza, katika jina la Yesu Kristo. Na tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alifurahia. Wewe mama, wakati mzee amekosea, mbona usiweze kumkalisha chini mkatengeneza kama watu wakubwa? Lako ni kuangalia amekosa, ni kuanza kuzipangapanga vitu zako mara moja. Unamwambia hutawahi niona tena, maana wewe haufai. Swali langu ni moja, wakati wa kwanza akikwambia atakununulia ndege, ulikuwa wapi kumkataza? Mbona unasema hafai? Hata kama unaona hafai, tunaondoa hiyo roho na tunasema anafaa. Upende usipende, kwako utakaa. Upende usipende, ndoa utaitunza. Napigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yeyote aliyekusanya vitu zake akaenda, ni masaa ya kuanza kuzipanga tena ukirudi kwako, maana Mungu yuko hai naye anatenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hayo makofi hayafai. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Kitabu ni cha Waefeso 5. Yeye Mungu ni wa upendo. Leo nahitaji nikujulishe, huyo mume haukubahatisha. Wewe ulio na swali ndani ya roho yako kuuliza kama yeye ndiye, nasema yeye ndiye. Bwana asifiwe. Mwambie rafiki ndiye, mwambie tena. Bwana asifiwe. Haukubahatisha. Ingekuwa ni ajali basi haungekaa, maana si ajali, mlielewana. Tunanena tu kibali na amani iwe katika ndoa yenu. Bwana kusudia mambo mazuri, mambo mazuri katika ndoa yako, mambo mazuri katika familia, mambo mazuri yakatendeke kwa jina la Yesu.
22.
Efeso 5 mzia pale 28.
Vivyo hivyo imewapasa waume kuwapenda wake zao
Hivyo hivyo, yani imewapasa waume kuwapenda wake zao
kama miili yao wenyewe.
kama miili yao wenyewe.
Ampendaye mkewe
Ampendaye mkewe, yani hujipenda mwenyewe.
hujipenda mwenyewe.
Kwanza mimi nampenda mke wangu, huwa namwamshanga kila siku, namwambia naenda kazi ya Mungu, lakini amani ya Bwana iwe pamoja nao. Wewe unapoamka asubuhi, ni nini unachokifanya jambo la kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Mama, wewe ambaye umeoleka na unajua mme wako, unampenda mme wako, yeye aondoka asubuhi atafutane na maji ya kuosha uso aende kazi. Kama ungeamuka, huyo jamaa angeosha uso, angeoga mwili. Halo. Wakati mwingi akija hafurahishi, wakati anakaribia unamwambia ah, na hii ni harufu gani tena? Wewe ndiyo mjinga kwanza. Kama ungeamka asubuhi umwambie baba, leo si kuosha uso, leo ni kuoga tu mwili yote, angeona huyu mtu kweli akili yake iko sawa, na nitaijia mambo mazuri, naye ataenda kuoga mwili. Akija ananukia vyema, akitembea kule yuko sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe mbona unamtamani mume wa mwenzio? Mbona unamtamani mume wa mwenzio? Nawe mbona unamtamani mke wa mwenzio? Jina la Bwana libarikiwe. Lazima uweze kuangalia. Mwambie mwenzako leo tunaangalia kila upande. Mwambie tena kila upande. Kuna kitu kinaitwa usafi. Sasa ndoa inaharibikianga hapo, kama hujaijua ndoa inaharibikia hapo. Mimi namwambianga mke wangu, kama unahitaji nikununulie kitu kizuri, mimi napenda usafi tu. Bwana asifiwe. Usafi kwanza, hiyo ndio inaleta baraka. Haleluya. Lakini kama wewe hautakuwa msafi, basi kuna balaa, kuna balaa. Jamaa atakuja hapa, angalia sahani ndio hiyo, sijui nini imetupa pale, nini imetupa pale, kama mtoto kamepupu pale. Wewe unasema tu pitisheni mtoto huyo. Bwana asifiwe. Mama umefanya vizuri. Pata uone. Lazima uweze kutengeneza nyumba yako wewe mwenyewe. Na hii nyumba yako anza na wewe mwenyewe kwanza. Usafi wako idumu. Bwana asifiwe. Ikiwa usafi haitakuwa sawa, ukimkaribia mume wako akisikia hiyo smelling anasema ah, leo nasikia niko mgonjwa, nasikia niko mgonjwa, na tena nasikia niko na safari. Hakuna safari, kuna kitu ameogopa kukuambia, lakini leo nataka nikuambie Bwana wa amani yuko hai, naye anasema ya kwamba kila kilipandwa kibaya kitang'olewa, kizuri kipandwe, ili ukapendeze, ili ukapendeze, ili ukapendeze. Sema amen. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Anakupenda Bwana wa majeshi. Kuna kitu kimefanywa tu, hata wengine hawataki kuwa wachafu, lakini maana hiyo roho imetuma kwako inakulazimisha tu. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja. Haleluya. Umeosha nyumba yako leo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeosha nyumba leo? Umeosha nyumba leo? Umeosha leo? Umeosha leo? Umeosha? Sasa wengine wameanza tu kuitikia. Wewe umeosha? Eh? Umeosha? Na wewe? Ni nani hajaosha? Ni nani hajaosha nyumba? Wewe umeosha? Umeosha? Ah, umeosha. Wewe umeosha? Umeosha? Na wewe umeosha? Mmetoka tu. Umeosha? Wewe umeosha mama? Haleluya. Huyu mtu hajaosha nyumba yake. Sijasema ule wa kwanza. Sawa.
Sijasema yule wa kwanza, maana kuna zaidi wa mmoja hapa, wengi wengi hapa, lakini maana iko hizo aibu wanajiondoa. Sasa huyo mtu hajaosha nyumba yake. Haya, bwanako si mwokovu. Hata kama ni mwokovu, mimi jambo la kwanza nianze na usafi, si ni kweli? So mzee wako sio mwokovu. Na wewe umeenda kanisani, yeye hajaenda kanisani. Wakati ambapo amekuja akiangalia nyumba, akiangalia nyumba, kwanza umekunywa chai na umetupa vitu hapo hapo tu, mainzi zote, kila kitu. Huyu jamaa amekuja na wageni wake, ameingia kwa nyumba. Umemwaibisha ama umemtangaza kwa wema? Naomba tuongee jamii. Umemwaibisha. Wewe ukija unatarajia uwe na amani kwako, unatarajia uwe na amani kwako. Tuangalie hilo jambo, jambo la usafi tena tuliangalie. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani leo ameoga na nani leo hajaoga? Wenye wameoga tuinue mikono juu. Mmeona namba kubwa haijaoga, si ni kweli? Bwana asifiwe. Tunaona leo venye huku joto imeshika. Tunaona venye joto imeshika. Utaona rafiki yako akifanya hivyo, wewe unafikiria ati ni joto. Hakuna joto hapo. Hakuna joto, kuna kakitu, si ndio? Lakini sasa tunahitaji tubadilishe. Ikiwa huyo mwenzako atafanya hivi, sasa kipenzi chako kitoroke. Bwana asifiwe. Tumeona mahali tunakosea. Kuna mtu ameonea ndoa yako? Ni wewe mwenyewe, si ndio? Sema kuanzia leo nitabadilisha. Sema kuanzia leo nitabadilisha. Haya, vaa mavazi ambayo yanapendeza. Jambo la kwanza, mavazi yako. Wale wanawake wamezoea kuvaa tule tunguo tumeacha kwenye kwapa, wachana na hizo. Vaa nguo ambayo itafunika kila mahali. Ukiangalia katika kifua chako mahali hapa, wewe mwanamke, hakikisha sehemu yako ile ya ndani ya kifua haionekani. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Mungu ni wawivu, mbona huyu mtu asiye wawivu? Venye umevaa hivi umetoka wapi wewe? Ni wangapi wamekuangalia? Lazima ataulizana. Kwanza hata kuwa na amani. Si kuna watu wanazuiliwa kutembea? Si wapo? Mbona unazuiliwa? Wewe mwenyewe haujiamini kwanza. Ikiwa huyu jamaa hawezi kuamini unaweza enda na urudi, basi anajua sababu, na hiyo tabia huenda iko. So lazima uikane hiyo, nawe uwe mtu ambaye unaweza aminika. Jina la Bwana libarikiwe. On Friday nilipokuja hapa asubuhi, ibada ya asubuhi, mimi sikurudi kwangu. Ama nilirudi? Uliniona lini? Jana jioni kutoka Friday. So hawezi kuwa na wasiwasi, maana kwanza mimi ninajiamini na yeye ananiamini. Yeye anaweza akaondoka, sina wasiwasi na hana wasiwasi. Wewe unaweza mwachia mume wako nafasi. Bwana asifiwe. Hata kwenda kununua tu samaki ama nyanya, unamwambia ningojee tu hapo, ningojee tu, tunaenda. Ama usikie unasema kwamba wacha tutume mtoto, ama wewe mwanamke uende, maana unamjua. Wewe unasema akipita kwa fulani, kuna kamama kanatetezanga nyumba yangu hapo, hautaki apita hapo. Kuna kitu kwanza wewe umekikosa kukitimiza hapa, ndio kwa maana huyo mtu akaona kitu mahali. Halo, najua sasa hapa mtapenda. Kuna kitu wewe haujafanya hapa, si ni ukweli? Ikiwa atakuja apate kuna mambo ambayo sio mazuri. Bwana asifiwe. Mami, wewe unasikia njaa, njaa imekuuma vizuri, umekuja umeletewa hapa kanyama kako vizuri, Lakini wamejaza pilipili. Utakula? Hautakula? So njaa inaisha na haujakula. Huyu mtu umemsaidia? Atakula hiyo chakula ama ataiacha hapo? Wewe matendo yako mazuri ndio yatafanya huyo mtu akae. Matendo yako mabaya ndio yatafanya huyo mtu aende. Kusa mwenzako muulize, wewe unafanyanga nini kwa nyumba yako? Bwana Yesu asifiwe. Wale hawajaoa wakiangalia wale wameoa, wakiona masaibu wanasikia mwili yao simeogopa tu. Kama hii ndio inapatikanaga kwa ndoa, acha ningoje ngoje kwanza. Bwana asifiwe. Wacha kungoja ngoja, wewe tenda kulingana na moyo wako. Tunaelewana? Tengeneza usafi, mavazi yaweke sawa, tafuta hiyo brush ya meno, kasugue vizuri, wewe ukiondoka uko tu sawa. Mbia mtu uko tu sawa. Bwana asifiwe. Kuna mwingine hata hawezi karibia mwenzake kwa mdomo wakiongea. Si wapo? Mbona? Sasa huyo kama hawezi kukaribia. Bwana asifiwe. Na wewe unasema kwamba mzee wangu hanikaribiangi. Haleluya. Mke wangu hanikaribiangi. So yeye anaogopa akikaribia tu mdomo wako kigusana na wake. Ai. Umefungulia sewage. Halo. Umefungulia sewage ya Kawangware yote. Bwana asifiwe. Maana anaogopa kukuambia, ataanza tu kujipeleka hivi hivi, kujipeleka hivi hivi. Bwana asifiwe. Mimi najua mtapenda hizo. Hiyo hamwezi penda. Wacha nikwambie. Mimi nisipokuambia hapa, Yesu unaona naogopa kukuambia. Mimi ninakwambia. Nimejuaje yale mambo yanakutatiza? Yapo pale kwenye nyumba yako. So tengeneza kwanza. Ukishatengeneza utaona Bwana akitenda mambo makubwa. Jamaa huyo kila siku, kila siku, kila siku mtakuanga naye hapo kwa meza. Mnapanga wote. Ambia mtu tunapanga wote. Ambia mwingine tunapanga wote. So kama haupangangi na mzee, ujiulize mbona. Sawa sawa? Kaeni hapo mwanze kupanga pamoja. Bwana asifiwe. Kama unaona huwa anaepa epa, si wanawake tunajua kupeleleza, kupembeleza. Si tunajua kupembeleza. Kama unapembeleza mtoto analala, mbona huyu usipembeleze? Huyu ni mkubwa, lakini huyu anaweza lala zaidi hata ya mtoto. Ah, si ni ukweli? Si ni ukweli? Samsoni alilala wapi? Si alikuwa ni mtu mkubwa sana, lakini alipelelezwa mpaka akalalia wapi? Kwani huyo ni mdogo? Huyo ni mdogo. Sasa wanawake, chunga sana yale mambo unayofanya. Kabla useme ndoa yako imeanguka, jiulize maswali ndani mwako kwanza. Umeyatenda yanayohitajikana? Umeyafanya kwa haki? Jina la Bwana libarikiwe. Msomaji wangu. Yes.
Hakuna mtu anayeuchukia mwili wake mwenyewe,
Hakuna mtu anayechukia mwili wake mwenyewe.
bali huulisha na kuutunza vizuri,
Yeye huulisha na kuutunza vizuri,
kama Kristo anavyolitunza kanisa lake.
yaani kama Kristo anavyolitunza kanisa lake.
Sisi tu viungo vyake vya mwili.
Sisi tu viungo vyake vya mwili.
Sisi tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hii, mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Ndio. Watakuwa mwili.
Mmoja.
Ngoja, watakuwa mwili. Kuna mtu haongei. Watakuwa mwili. Twende.
Siri hii ni kubwa,
Siri hii ni kubwa.
bali mimi nanena kuhusu Kristo na kanisa.
Yaani mimi nanena kuhusu Kristo na kanisa.
Hata hivyo, kila mmoja wenu ampende mkewe
Hata hivyo, Kila mmoja wenu ampende mkewe
kama anavyoipenda nafsi yake mwenyewe.
Kama anavyoipenda nafsi yake mwenyewe.
Naye mke lazima amheshimu mumewe.
Naye mke lazima amheshimu mumewe. Bwana asifiwe. Kama hutamheshimu mume wako, mwenzako na wageni, anakuuliza jambo nzuri tu kwa upole. Kwani ulikuwa umeleta? Yenye unauliza ulinunua? Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa wacha nikuibie siri. Nikwambie kitu wazee, niwaambie. Wamama, hao wazee unapoongea hivyo akiwa kwa watu hautasikia akiongea. Hautasikia akiongea. Kama simu ilikuwepo anaingia kwa simu tu. Ama unasikia tu anaanza kuimba imba hapo pole pole. Wewe unafikiria anaimba amefurahia. Anaimba anauliza tu huyu mgeni ataenda saa ngapi? Huyu mtu lazima atanijua. Huyu ataenda saa ngapi? Maana huyu mtu aliuliza kwa upole. Aidha utumie hekima, unyamaze, ama mwambie sawa kilikuwepo lakini nilisahau kukuelezea kiliisha. Bwana asifiwe. Usipomfunika uchi mume wako ama mke wako, basi mabaya yatatokea. Yeye anaimba polepole, unafikiria kwamba jamaa leo amefurahia. Huyu mgeni aende tu. Aende tu. Atakapoenda hata atakuuliza wewe nini ulikuwa unaongea? Hebu rudia sai. Wewe unanijua wewe? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu umekaa naye miaka, lakini angalia siku hii moja tu mmekosana kidogo, anakuuliza kama unamjua. Halo. Sio kumaanisha unakaa na mbwa mwitu, si ndio? Ulifanya jambo ambalo sio sawa. So hasira yake ikawa imepanda. Venye anaweza jirudisha itakuwa ni ngumu. So wengi wanasema leo huyu mwanamke lazima nitamfundisha adabu. Bwana asifiwe. Na hiyo umri wako uanze kuwekelewa viboko, hiyo umri wako. Halo. Si kuna mtu amepigwa juzi kwake? Si yuko hapa sasa hii. Si umepigwa? Si tumepigwa? Hata ukikataa ulipigwa. Lakini leo mimi nataka nikusaidie. Ndio uepukane na hiyo kiboko. Wewe ujiulize, unapigwa mbele ya watoto wako. Mbele ya watoto wako. Kwanza akikutana na jirani anamwambia, baba alitandika mama. Ukitembea kule nje, watu wanaanza kuenjoy. Tulisikia kelele ilikuwa inatoka wapi? Bwana asifiwe. Wewe maana hutaki watu wajue na kuambia hata mimi nilisikia nilitoka nje. Na wewe ndio ulikuwa unapigwa unasema ulitoka nje. Unapoendelea kusema hivyo, unasikia katoto kanakuja kanasema, mama fulani, kwani ulipigwa? Niliambiwa na mtoto wako ulipigwa. Na wewe umesema, umeambia huyu ulisikia kelele ukatoka kuangalia. Umeaibika ama hujaaibika? Kama ungetengeneza tu vizuri, ungepata kiboko. Guza mwanamke mwambie wewe tengeneza maneno. Ndio mwingine tengeneza tena. Bwana asifiwe. Haya, uliza yule mwenye uko naye karibu, umeoa? Na uliza yule mwingine ameoleka? Halo. Bwana asifiwe. Umejua kuna shida, si ndio? Huyu mwenye hajaoa ako na miaka 32, 40, anakuambia hajaoa na hajaoleka. Kuna kitu ama ni hivyo tu? Sasa muulize, ni kuamua kwako? Bwana asifiwe. Muulize, ni kuamua kwako huko? Leo kila pando mbaya shetani alipanda tutaliondoa. Haijalishi yeye aliyetenda mambo maovu.
Lakini kile ninajua yuko Bwana mtakatifu wa Israeli. Leo jinsi alivyopenda kanisa ndivyo alivyopenda ndoa yako hiyo. Nawe uitunze, nawe ukatende mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize ya kwamba mke amheshimu mume wake. Wewe mke ambaye unaondoka kwa nyumba yako na miguu miwili tu. Hello? Ulisema nikuje saa 8. Ni kama nitachelewa kidogo maana kimutu akijatoka. Hako tu. Sasa saa ngapi tutakutana? Kitu kama saa 11 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Baba Sami, umejua kuna chama ilikuwa tuende na ilikuwa tuende saa 8. Naona masaa yangu imeenda kidogo. Sijui kama utatoka nikuachie kifungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unangojewa, lakini maana huenda Mungu amemtumia huyo mtu hatoki. Hiyo siku leo hako tu. Sasa chama haikukuwepo, chama ikatokelezea. Sema hiyo chama hiyo tunaiangusha leo. Hiyo chama hiyo tunaibomoa leo. Tunaibomoa leo. Bwana asifiwe. Ndoa yako imepona mama? Ndoa yako imepona? Wewe ndoa yako iko sawa? Imepona? Si sawa, utajua tu. Ninapozungumza Bwana ananiambia si sawa. So leo itapona kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. So huyu mtu anamwambia mzee anaenda chama, anamuacha pale kwa nyumba, ameenda kwingine. Mimi naweza kukata na panga nikakupata. Panga tu. Panga. Bwana asifiwe. Maana hiyo ni kama dhambi. Umetenda dhambi ambayo Bwana alikana, alikataa. Haifai aliyempata mme ama mke kuondokea tena ndoa yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ushaifanya hilo tendo la kwenda kando na ndoa, inamisha kichwa chako, anza kumwambia Bwana nisamee, Bwana nisamee, Bwana nisamee, Bwana nisamee. Maana hilo jambo ni mbaya, watu wanatoroka. Maana kwa ajili nimesema hiyo. Kama umeenda nje ya ndoa, inamisha kichwa chako, iwe ni mzee, iwe ni mwanamke, iwe ni mwanaume, inamisha kichwa chako kwa dakika 2, ongea jambo moja, naye Mungu atakukumbuka. Na usiposema, hiyo ni shauri yako. Maana